Kutoka huko sasa tuelekee kwenye kaunti ya Murang'a. Ni kwamba zaidi ya madiwani 30 wa Murang'a walizua vurugu na kuharibu mali ya bunge baada ya agizo la mahakama kusitisha dhamira yao ya kuwaondoa madiwani wawili kutoka bodi ya utumishi wa umma katika bunge la kaunti. Wawakilishi wadi hao walionekana kuwa na ghadhabu, pia walivamia afisi za makarani na kuvunja samani huku wakimshutumu karani wa bunge na spika kwa kuchelewesha mchakato huo ili wajumbe hao wawili waliotimuliwa wapate maagizo ya kusimamisha mchakato wa kuwatema. Bunge kupitia azimio lilibatilisha uteuzi mwakilishi wadi wa Ngararia Simon Wamwea na mwenzake wa wadi ya Kimorori Elizabeth Wambui kutoka kwa bodi hiyo baada ya wasiwasi mkubwa kuibuka kuhusiana na uwezo wao wa kuhudumu katika bodi hiyo.
Hao mamembers wawili wamekuwa wakitufinyilia sana, wamekuwa wakiiba pesa yetu, wamekuwa wakiiba wakikula hakui wakifuata ile maneno yenye tunafaa. Toka Disemba mpaka saa hii hakuna members yoyote hapa amelipwa allowances na salary. Then the hotels zenye tumekuwa kule tukienda hizo meetings hawalipagi hata mikahawa.
There is a war against corruption, and you have stood against corruption for the longest time, Your Excellency. We invite you to Murang'a County Assembly to come and help us fight this war and to listen to the pleas of the members, that the members that we have chosen for ourselves, Mheshimiwa Caroline Wairimu from Kigumo, we have chosen Mheshimiwa Kamonyo from Gaichanjiru, are the ones that are going to sit on the County Service Board. It is our vote. There is nowhere the party should protect us because we love the party.
Kutoka Murang'a tuelekee kwenye